Salama tu mjomba.
Mbona uko sawa mjomba?
Nipo sawa. Nipo sawa mjomba.
Najua hauko sawa mjomba.
Ni kweli mjomba, siko sawa.
Nini tatizo?
Mjomba. Yaani hata sielewi. Sijui yani. Unajua kuna muda najaribu kufikiria sana jinsi nilivyompoteza mzee wangu.
Unahisi nini mjomba?
Nahisi kuna kitu hakipo sawa mjomba. Nahisi kuna kitu hakipo sawa. Na ndio kitu ambacho kinachonipa mawazo sana.
Sasa mjomba, ondoa shaka mjomba. Mimi kuna shehe wangu nitampigia simu. Tujue anakusaidiaje.
Sawa mjomba, nitashukuru sana. Nitashukuru sana mjomba.
Sawa mjomba. Naam shehe. Habari yako bwana? Bwana upo nyumbani hapo? Asante asante. Bwana kuna mjomba wangu ana matatizo. Ana matatizo kwa namuelekeza aje hapo. Ilibidi nimlete lakini kutokana na shughuli zangu nasafiri leo, kwa nitampa namba ili aje hapo msaidie. Umfanyie dua. Asante asante. Atashukuru kwa hilo. Asante. Sasa mjomba,
Ndiyo mjomba.
hiyo saa mjomba imeisha, nimeongea naye. Hiyo swali imeisha. Naomba ondoa shaka, atakusaidia.
Nashukuru sana mjomba wangu.
Kwa makini mjomba, ndio tunakutegemea.
Nashukuru sana mjomba. Pia usiwe na shaka, usiwe na wasiwasi.
Ndiyo mjomba.
Najua kwamba kazi imekubana sana mjomba wangu.
Ndiyo mjomba.
Wewe nenda kazini kawajibike.
Asante.
Mimi nitaenda huko. Naamini kwa uwezo wa Mungu kila kitu kitakaa sawa.
Basi mjomba, kuwa makini mjomba.
Nashukuru sana mjomba.
Asante.
Shoga yangu, naona siku hizi umekuwa mjasiriamali. Naziona kashata.
We acha tu bi mkubwa huyo, yani nisipokapa kuzezeka shata mwenzako hela shule sipati. Mchana wenyewe ndo nikae hapa nipate 100 200 nipate kula mkono mmoja.
Tuachane na hayo. Unamjua yule Fatuma?
Namjua.
Yalomkuta sio madogo shoga yangu.
Ehe, hapo hapo.
Na wewe unapenda kukatisha stori za wenzako. Aendelea.
Jana kwenye mida kama ya saa 7 hivi wakati niko ndani, jua kali nakwambia, niko ndani nikasikia tu Mwasiti kutoka nje, namkuta nani dada Justin amekaa hapo anapiga simu na mama, sijui kamwambia nini yule mama. Shoga nimeambiwa sitembee usiku.
Kisa
Wanasema eti yule Masuke yule sijui anaua watu, sijui muuaji. Ndio hivyo shoga yangu. Kwa hiyo kama yani
nani kasema hivyo? Nani kasema hivyo sasa?
Mambo vipi? Vipi?
Vipi? Wewe.
We Mwasiti. We Mwasiti.
Kijana, hakuna kitu kibaya chochote kitakachokukuta. Kisomo tulichokisoma ni kikubwa, maana kisomo hiki tumemshtakia adha wa jalla. Sijui unanielewa? Yeye ndiye mjuzi wa kila kitu. Kwa hiyo kijana, kaa utulie. Tumesoma kisomo kikubwa sana. Kitu cha pili, haupaswi kufanya kitu kibaya chochote. Jambo ukishalifikisha kwa Mwenyezi Mungu, hauhitajiki tena kufanya ubaya wowote, bali yeye ndiye anayemaliza kila kitu. Sijui unanielewa kijana? Umeiona hii karatasi? Hii inabidi ukailoweke kwenye maji. Ukishailoweka kwenye maji, yale maji unabidi uyanywe siku 7. Unanielewa? Shika hii.
Nashukuru sana mwalimu. Nashukuru.
Usijali kwa hilo. Hiyo mimi ni kazi yangu. Wala usiwe na shaka kijana. Unaweza ukaenda.
Lazaro mambo.
Poa vipi?
Poa mzima.
Safi vipi? Upo wewe?
Nipo. Mangi mambo. Mzima.
Mzima kwema?
Naomba kwanza juisi ya baridi ili nikoshe roho yangu. Hiyo hiyo ulijuaje? Asante. Na wewe unajua umenizoea wewe. Hivi nikuulize swali. Ushasikia hizi taarifa zinazosambaa hapa mtaani kwetu?
Hapana.
Wewe nawe muongo. Ina maana ndio unajifungia kila siku kila kitu hujui?
Wewe acha tu mambo yako.
Sasa nikupashe. Huyo Masuke saizi anavyoua watu. Yaani sijui uwe makini. Hivyo ili duka lako ufunge, nusu ulifunge, nusu uliache wazi. Maana likitimbulika tu muda wote utapata hasara. Sijui unanielewa? Maana sasa hivi huyo Masuke ndo kawa gumzo gumzo gumzo. Yaani nahisi kama usupastar ndo yule anautafuta. Anaua watu, uwe makini. Uwe makini. Mimi nakupenda. Si unajua mimi sipendagi umbea. Ila nakupenda na ndio maana nimekwambia. Sio kama nakupenda vingine, a a. Yaani nakupenda kama wewe muuza duka wetu. Si unaona yani hapa maduka hamna. Yaani duka ndo lipo lako tu. Kwa hiyo hapo ukinani tu, ukifa wewe shida tunapata sisi. Ndio maana nimekwambia. Kwa hiyo uwe makini.
Haina shida.
Na huyo Masuke hata akija hapo mwenzangu, yani kama ikiwezekana toka balo. La sivyo unachezea nafsi yako.
Haina shida.
Ah, poa bwana.
Matamanio yangu kuridhisha moyo, kumpa lichotaka, sikuanza itanigharimu. Toa sadaka nikavuka mipaka, sikujali yote mapenzi yameniponza, nimekuwa hivi. Beberu
Mwasiti tulia, tulia. Tulia. Kwa nini unanikimbia? Tulia. Mwasiti, tulia. Kwa nini unanikimbia? Kwa hiyo mimi mchawi? Eh? Ndio mnanikimbia au vipi? Subiri, subiri. Kwa nini unanikimbia? Wewe kwa nini unanikimbia?
Wewe ni mchawi Masuke.
Mimi mchawi Mwasiti mimi. Kwa hiyo na rafiki zako wote na majirani zote wanajua mimi mchawi, si ndio? Nimemfanyia nani ubaya? Nimemfanyia nani ubaya? Ndio maana siku ile na mwenzio mlinikimbia, kumbe mnatangaziana kama mimi mchawi. Kama mimi mtu mbaya serikali hakuna. Eh? Haya leo tupo mimi na wewe hivi. Kama naamua sasa mimi mtu mbaya na kufanyia ubaya, wewe unasema nani anakutetea hapa kama mimi kweli mtu mbaya? Au mnanitenga kwa jinsi nilivyo? Mimi sijaomba ujue kwa hivi. Mimi sijaomba, mwenyewe nilikuwa nataka niwe kama nyinyi yani. Ndio maana watu wengi nikipita yani wananikalia vikao. Kumbe mnatangaziana ubaya kama mimi mtu mbaya, si ndio? Mwasiti, mimi nawapenda sana wadogo zangu. Sio wewe tu, wadogo wa mtaani wote hapa mimi nawapenda. Na ningekuwa mtu mbaya sasa niko jela yani. Unajua mimi nawapenda sana kwenye mtaa. Yaani wadogo zangu wote kwenye mtaa mimi nawapenda. Na mimi kweli nikiamua kumfanyia mtu usela namfanyia kweli usela, lakini ila sio kwa wadogo zangu. Mimi sio mtu mbaya. Niambie nani kawatangazia mimi mtu mbaya?
Kuna siku dada Jasmine alikuja pale kwetu, mimi nilikuwa ndani. Mama akaniita akaniambia kwamba sasa hivi Masuke anaua, Masuke sijui anaua watu, sijui amekuwa muuaji. Kwa hiyo wakanikataza kuwa na mazoea na wewe. Wakaniambia nikikuona nikukimbie, wewe sio mtu mzuri.
Kwa hiyo Jasmine ndo anatangaza mimi mtu mbaya.
Ni yeye ndiye ambaye alikuja kutuambia.
Mwasiti, mimi mtu mzuri kaka yako. Na mtu wote kwamba mimi mtu mbaya, katana naye. Kwa sababu tushakutana sehemu nyingi, tushafanya vitu vingi, tushakusaidia sana mdogo wangu. Sawa? Fresh. Ingia mtaani.
Ai.
Nimerudi tena kwako mama. Nahitaji kuongea na wewe. Nilipokuwa mdogo, ulinielekeza pale nilipokosea. Ulinilisha na kunibeba bila hata ya kuchoka. Nakumbuka upendo wako na hekima yako. Nimekukumbuka mama. Mama yangu kipenzi. Hivi ni kweli nisifanye chochote? Kweli mama? Wakati mtu alikufanyia ubaya ninamjua.
Matamanio yangu kuridhisha moyo, kumpa lichotaka, sikuanza itanigharimu. Nitoa sadaka nikavuka mipaka, sikujali yote mapenzi.